Tu shauri yako.
Yo, this is Atom, mambo fresh, super selling designer kama kawaida, yani niko hapa hivi na gang gang yangu. Manze, these are very very intelligent people, watu wenye wako na maoni mazuri tena. Yeah, so hapa hivi tuko Sauti Mashinani.
Mashinani.
Ati wapi? Sauti Mashinani.
Sauti Mashinani.
Yeah. So tukipiga hii shughuli today ni Madaraka Day. How is it?
Mhm.
How is it happening to you? Nini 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 na wabamba? I thought leo sherehe.
Aha. Eh.
Lakini kwanza bro, hawa watu wanafaa tujue.
Yeah.
Tukianzia na Bazu hii pande ingine,
Oh, okay.
Mhm.
si ndio?
Bazu babu kubwa.
Yeah.
Mm. Hii pande ingine tuko na Lexy Lemba.
Yeah.
Yeah.
Bazenga ya
Bazenga mwenyewe.
Mm.
No, from that side tukirudi huko.
Mhm.
Yeah.
Madaraka inakubamba aje?
Madaraka leo imenawiri.
Mhm.
Watu wa ziwa wamefurahi sana.
Yeah.
Sababu na
Homa Bay hoye! Amosou jothurwa.
Okay, na Lexy yako iko aje?
Hey, on my side bro.
Mhm.
Hey, itabidi tu ikuwe vile itakuwa.
Mm.
Yeah.
Ni Mungu tu.
Ni God.
Ni God.
Yeah.
Vijana wa Roysambu.
Mimi on my side kitu ndasema hii madaraka haibambi, haina ile tamu, haibambi hata kidogo.
Yeah. Mm. Haibambi, man.
Homa Bay najua we know do imemwagwa wapi, imemwagwa.
Mm. Mm.
Hata ukiangalia TV ile kunaendelea, umeona hao wasee walikuwa wanauliza na parachute.
Yeah.
Ni kama walikuwa walevi. Watu walikuwa wanapiga tu chini pap. Inaonekana huko do ilikuwa fiti mingi sana.
Ah, do ilikuwa mingi.
Gladys Wanga, hey, it's your time kuvuna. Vuna vizuri.
Itabidi atulete benz ingine.
Mhm.
But on top of that, nimenotice that unacheki hizi sherehe za sahi, Madaraka, all those sherehe zenye zina happen. Si kama kitambo, nilikuwa na watch ziki happen around 202, 1990 something, msee watu walikuwa wanajaa kwa stadium hadi hauna mahali pa kukanyaga.
Mhm.
Today imeturn it's just a normal day. Watu wanaendanga tu ku hang out.
Do you know why, bro? The reason being, economic part of it watu wako pressed, unaona?
Mm. Mm. Yeah.
Mpaka ile uzalendo hakuna saizi.
Mm.
Cost of living iko too high.
Yeah.
Chakula nini, hata unashinda nini unaweza endea nini huko sasa kusikiza.
Mm.
Apart from ni uongo na kuna hizo fleet za magari kubwa kubwa tu. They have nothing to offer.
wacha nikwambie.
Mhm.
Kama hauko hapa, hujui kama imefana ilifana.
Mhm.
Watu walilaukia sijui saa 11 asubuhi.
Mm.
Wazee, na watu walikuwa wamejaa.
Wamejaa, lakini hata kama uwanja ni mdogo wamejaa.
Yeah. Mm.
Alafu hata kama wamelipwa
Walilipwa Bazu.
Lakini Bazu, hawa watu wamelipa.
wamezidi umati. Wamelipwa, lakini sasa unaona watu wengine waliumia.
Eh.
Mm.
Waliumia, walikuwa wanataka kuingia kwa nguvu, walirukia mpaka kwa ukuta.
Eh.
Wako na majeraha. Wako na majeraha leo.
Bazu ni basi zilileta watu. We are aware that Gladys alileta watu wengi sana na basi.
Mm. But hiyo uzalendo ilienda wapi?
Eh,
Because kitambo ilikuwa kujitolea. Unasikia mtu ame kilometers just to come and enjoy that day pamoja za country.
Mm.
But today hata kutoka utoe msee hapa hadi pale kwa gate ngori.
mhm. Bro, unajua kitu moja, ukiguza tumbo kwanza, umeguza kila mtu.
Mm. Yeah.
Hawa sasa tushazoea ni uongo imezidi too much.
Mhm.
Now and then two stories zenye hakuna hazileti shangwe.
Mhm. Yeah.
Unacheki?
Mm.
Hebu angalia mastude vile wanasoma na hakuna job, unaona?
True.
Wazai tu ndio wanakuwa recycled.
Mm.
Ama sivyo, Lexy?
Ah, ni ukweli.
Hata mimi sikuwa nitaje mtu lakini Atwoli amekaa kwa ile kiti sana.
Hiyo ni kitu iko.
Mimi sijataja mtu, sina lawyer.
Bedhe bedhe hapa tuonge tu the fact, eh.
Eh.
Mi tangu nizaliwe na mimi nishakuwa buda saa hizi. Atwoli factor tu. Mshahidi niliona alikuwa ameattempt kumpeleka mbio kidogo, lakini saa hizi yani Atwoli tu saa zote tu.
Mm. He's always there.
Hiyo mzee wa rumba hapa.
Mm.
Mara tuambie tu Geneva sijui nini.
With the Missions.
Shenzi shenzi sana.
Mm.
Bazu huyu mzee anakupeleka aje by the way?
Huyo mzee ako sababu yako.
Mm. Yeah.
Ako sababu yuko.
Juu ya mshahara ama ni siasa?
Unajua sasa yako na newborn, is a new dad in town.
Yuko na tumemzoea.
It's a new dad.
Yeah.
It's a new dad.
Tumemzoea
Mhm.
Ni pesa na mabling tu.
tangu mwanzo.
Mm.
Kila sherehe lazima awe pale front line.
Yaani MC.
Kwani na deputy yake ni nani by the way?
Achangamushe.
Ananga deputy.
Na hiyo kiti kweli inanga term limit? Inanga term limit? Ama if you are political correct lazima ukae hapo.
Hiyo mpaka afe ndio ataondoka.
Hiyo ni yake.
So ali ndio peke yake tu hapo.
Hiyo ni yake.
Mm. Hiyo ni kama ya baba.
Okay.
Hiyo ni yake peke
Walai.
Aha.
yake.
Yaani uko tu hapo kivyako tu.
We hata ufaitaje by the time ufike legacy ule msee.
Mhm.
Saa hii Tukiongea kwa wase wenye tunacheki. Okay, watu wanafanya poa, Babu Owino, Sifuna, they're doing good, eh? Lakini by the time sasa uweke ile foundation yenye baba alilay, ah bro, it's sidhani kwa hii generation kuna mtu mwenye ata achieve that.
Hakuna mtu na dispute, but unajua kila kitu kuna expiry limit yake.
Hivi nasikia story ya Samidoh.
Nini imefanyika na Samidoh?
Amesimama pale kwa jukwaa wakati wa muziki, watu wanasema one term, one term, one term.
Kwani hujui?
Lakini juzi wakaenda wakaitwa kule na Kindiki Karen, kila mwimbaji akapewa 50K, 50K, 50K.
Yeah. We, pesa taslimu.
Kuanzia hapo Samidoh akahama kwa one term, akasema sasa anataka two term.
Two term. Si unaona Bazu kirimrama ama kirimrama?
Alafu akakuja ground sasa.
Kimeshamramba sasa, sababu bado yeye, unajua yeye anajulikana kwa Mount Kenya, ana followers wengi sana.
Yeah, sana sana. Sana.
Sasa serikali ikasema huyu ni kusema atasema kwa wakati huu, huyu atarudi kwa one term. Wakasema wampatie punishment, wampeleke wapi?
Anti stock theft.
Anti-stock theft.
Sasa hebu niambie, ukidemotiwa kutoka full OCS Nyeri mpaka anti stock theft, sijui Baringo, wewe hujamalizwa.
Ah, hiyo maisha.
Sasa hiyo ni kumalizwa, ndio usemi wake wa mlima uishe.
Ishe.
Hata sikika nani atamsikiliza huko?
Nobody.
Hakuna Kikuyu atamsikiliza
Watermelon unaji wewe. Wewe hata nikuulize.
Sasa studio atakuwa anaenda aje?
Nilijua juzi Samidoh ati ni karau.
Eh, Samidoh amekwanga karau.
Kwani anafanyanga saa ngapi hiyo kazi ya karau?
huko. Ni karau kwa jina, yeye anapewa privilege, si lazima aende kazi yeah.
Oh, kwa hivyo ndiye ako na time ya
Hizi ndo zile Trump hataki.
Lakini kuna wakati anaenda anawaibia kidogo kidogo huko, wakikunywa wakikunywa, anawaibia, muda inapita. Kwa hivyo ako kazi na hayuko kazi.
By the way, Karen Nyamu aliendaga wapi?
Karen Nyamu si yako bado ana lead tu.
Bado ana Samidoh? Ama so atamfuata Bomet?
Hapo tujui.
Haezi,
Hapo hatujui.
Eh, boss.
Senator kufuata.
Atamfuata huko?
ameshachoka, ameshachoka.
Ashachoka. Basi no issue, eh. Eh, kuna history ingine ya affordable housing. For me hainiletei shangwe, reason being, eh, hata criteria ya kupatia watu hizi vitu.
Yeah.
Kama mimi nimelipa na sijaipewa, mi hakuna mtu najua hata mmoja amepewa, hata ukiweka leo ama tu watu waambie tu kama ni wasi wa pesa ilipo wape.
Wapewe.
Juu hebu angalia pale kama Pangani. Nani mwenye amepewa mwenye unamjua?
No one.
Si watu fanye hizo data analysis, wajue nani wasi wako wapi, wako pale. Ama Atomic kuna mtu unajua amepewa?
But don't you think no, kwa sababu hata the reason mi hata sitaki kujua kwa sababu mi sioni ikinimakia sense.
Okay, thanks. Ile kitu ningetaka kujua sana na hii mambo ya affordable housing, eh, ni history ya data analysis, na pia it's really unfair kupatia mtu kama bed sitter and I paid for 25 years.
Yeah. Imagine.
Not in the fact hata wenye hata walilipa wajapewa, it does not make sense, eh? Our viewers, anyway, thank you. Kama kuna kitu unataka tu share hapa, comment, like na upress ka button kako hapo chini ka red.
Yeah.
Thank you.
Kanaandikwa kameandikwa subscribe.
Yeah.
Bazenga, anything you want to tell your fans before tutoke Team Attack?
Kwa Sauti Mashinani, hii affordable housing si ya mama mboga, usidanganywe na mtu.
Yeah.
Hii ni ya matajiri.
Kweli hapo hapo Bazu huyu Morara ana jina ngapi huyo madam kwanza?
Hii ni ya matajiri.
Usianze hapo.
Ule madamu alipewa juzi affordable housing, ako kwa stima ndio aliwasha, ako kwa mama mboga
Stima anawasha nini?
Yeye ndo mpishi wa chai.
wakati wa kampeni ndio wa chai na bado ndio wa kupewa nyumba.
Jina tofauti amekuwa mtoto.
Ana play four roles, same woman. Why?
You see Bazu, affordable housing can be a reality lakini hatuelewi. Hii story ya Hinga.
True.
Kile kuelewi, tuseme Mukuru kwa Njenga
Now we are talking,
Yeah.
kumejengwa hizo ma affordable housing, lakini zilikuwa zienda na nani? Na wale walikuwa naishi pale, wale walikuwa na kaa slums, lakini kwa sasa hivi si wao, sababu mtu akiitishwa hata one single room uitishwe 150,000.
Yeah.
Utatoa wapi hiyo pesa?
Hata mimi sasa hivi ukiniitisha 150,000 ndio nishikilie ile gari, ile nyumba, sitaweza.
Hakuna.
Ama uko nazo watermelon hizo?
Na tena uwe unalipa 3000, sikiliza, 3000 ile ile tu ulikuwa unalipa hiyo slum.
Wapi natoa wapi?
Exactly.
What for?
Na shida kubwa ni Bazu. Hata ukilipa utapewa. Nani mwenye amepewa mmoja mwenye tunamjua? Ni nani?
Ni yule mama tu, yule mama.
Ni ule
Yule
Huyo mama ana jina
mama.
mama na hao
tatu.
Lakini
wengine sema ni matajiri na sio hiyo bei, wanapigwa bei nzuri.
Huyo mama si Mkenya.
Na mimi niko na issue ingine.
Yeah.
Wewe una work. Affordable, umenunua kashamba kako, Umejenga kanyumba kako. Affordable housing ukikatwa kwa mshahara. About hiyo issue ya huyu MP mwenye alikuwa anaitwaje?
Kidnapiwa.
Ni kidnapping,
Kidnapping, eh?
Inaitwa ile ile ya Kasongo, abduction.
abduction. Eh.
Yes.
Ndasema hiyo ilikuwa self abduction though.
Mm.
Jamii ni mtu wa mnyoro.
Mhm.
Hiyo msee wa Juja jua ameperform. It's a performer, unaona?
Mm.
Ali clout chase.
Wote tuonge tu reality, usikue hater.
Mm.
Huo jamaa jua amemanage Juja vizuri, unaona?
Yeah.
Story ya CDF, eh?
Mm.
Unaona wase ground mzima. Na vile alipeleka ule brother ya Moses Kuria mbio mbio.
Msaa, lakini what if ilikuwa ku clout chase kama vile anafanya sahi.
Eh? Unajua,
Unajua kama nguo ni ya black, wacha ibaki black. If you perform in whatever you do and you believe that you perform and there is nothing yenye inaweza kutingisha in that performance, haufai kutafuta clout.
Issue ile kwa hapo, unajua some people wana drive na sympathy.
Mhm.
Unaona?
Mm.
So mimi naona maybe juu sasa yuko in good terms na gava ndiye anasumbuliwa.
Yeah.
Amba unaonaje mambo ya Koimburi?
Ah, wewe wacha hizo.
Mm.
Gava hakuna mahali naingilia.
Mm.
Mtu anajiabduct mwenyewe.
How sure are you?
Eh?
How sure are you?
Sikiliza nikwambie.
Ah, bosi, before useme.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mpaka familia yake, bibi yake yeye mwenyewe anasema mpaka ile Subaru
Ah, ah, hapana.
Eh.
ilikuwa ya mmoja wa familia.
Eh,
Ah.
Kwa hivyo alikuwa anacheza chini,
by the way, ilikuwa hivyo.
Aha.
anaenda kwa demu wake akamwakomodeti siku ngapi?
Yeah. Mbili.
Mbili. Sasa hiyo ni gava ama ni yeye mwenyewe?
Bazu, nikuulize kitu moja.
Uliza.
Do you know Kibichoi Forest ni wapi hapo Kiambu?
Kibiche.
Kibichoi ni hapa kwa nani?
Do you think unaweza taka kulala pale kwa ile forest?
Anaitwa nani? Kwa Wanjigi.
Hii Kiambu Road hapo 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 eh.
Hapo ni kwa Wanjigi. Hapo kwa shamba ya kahawa.
Pastor Ruiru hapo mbele.
Mm.
Wewe unaweza lala kwa shamba?
Ah, mimi siwezi lala kwa shamba.
Kuna kitu yenye mimi sielewi hapa to begin with, eh? Sioni vile mtu anaweza kujikidnap ulale kwa majani hiyo kahawa. Factoring the fact unajua kuna watu wajui Kibichoi ni wapi. It's in Githunguri. It's a very wide place.
Mm.
Sijui kama Alex unajua vitu kama hizo. Iko tu Pastor Ruiru hapo mbele.
Anapata.
Mhm.
I don't see the reason ati mtu mzima anaweza kujipeleka pale, ujikidnap, ulale pale.
Ya wacha stori za Java. Hizo ni stori za Java.
Si ndio? Hiyo nayo ni jaba.
Yeah, kweli. Sababu gani? Huyu mtu alikuwa kwenye starehe zake.
Eh,
Alikuwa na mwanamke.
Mm.
Amelala siku ngapi?
Mbili.
Mbili. Kwa hivyo wakati huo hakuwa ameabductiwa.
Mm.
Kwa hivyo utaonaje kama ni bibi yake alipata hiyo ripoti na akaenda hadi akamtupa kwa kahawa?
Akaanza kuact.
Bazu, tuachie hiyo Bazu maneno.
Ehe.
Huyo jamaa alikuwa ametoka huko PCEA Mogodha
Mm.
Yeah.
the previous Sunday.
Haya, alijiabduct Sunday.
Mhm. Mm.
Si Sunday, unajua kuna kitu moja ile clip yenye ileti pale Bazu.
It is 2 days.
Huyu jamaa watu wa Subaru ndio walionekana. Tuache kudeny.
Watu wa Subaru, bibi yake hasa amesema hiyo Subaru ni ya familia na
Mm. Mm.
No.
imesoma mpaka namba.
So ninja ni kucheat tu.
Bazu, Bazu.
Issue ni kucheat.
Hiyo ni mambo ya kifamilia.
Bazu si issue.
Ni mambo ya kifamilia.
Serikali hakuna mahali inaingilia.
Bas, na mi hata mi na feel the moment yenye niliwatch that clip, it's not real.
eh.
Unajua kuna watu wenye wana act na kuna watu wako na talent ya kuact.
Ah, bro, kulingana na mimi naweza sema ni real kwa sababu ukisikiza other story, umse umse ana party, unapata
Mm. Mhm. Mm. Sasa hizo story. Uh-huh.
It's independent, ni mtu independent.
ni so gava imeamua kumfinya, unapata.
Mm. Okay. Mm.
So the moment wanamfinya, wanatake advantage ya hiyo clip, unaona.
Mhm. Mm. Very true. Inaweza kuwa real, but what if?
So yeah.
Yes, yako independent.
Yeah.
Ana support ya gava, anatafuta attention.
Ah, mi sidhani.
Mimi nauliza kitu moja, kitu moja.
Ni sympathy.
Mm.
Bazu, hata
Ni sympathy.
Anatafuta attention na sympathy arudi.
sio sympathy Bazu.
Hiyo ni sympathy.
Mimi nasema sio sympathy.
Ah, unajua tu sahii hatupigi kura ndio atafute sympathy.
Huyu jamaa
Si kura iko karibu.
Sympathy inaanzaga mbali.
the reality part of it.
Mapema.
Bazu si
Inaanzaga mapema.
Ni strategy.
mapema.
Yeah.
Bazu nikuulize the other day.
Si ati sababu uchaguzi ni ya kesho ufanye hiyo mambo kesho.
Nakumbuka Gachagua akisema nini, HE alikuwa anaenda kwake analia machozi before wapige kura.
Yeah.
So kipindi inaanza kupangwa mapema.
Bazu nikuulize kitu moja.
Ah, gonga basi.
Mm.
Gonga.
Hata ugonge usigonge wewe watermelon.
Hapo ndio umesema.
Acha.
We cheka tu, shauri yako.